Karibu sana watazamaji wangu, na wakaribisha kwa YouTube channel yangu. Mimi ni mtumishi GLADYS TENDET. Mimi nafundisha family life, yaani maisha ya nyumbani. Katika family life siko vipengee tatu, lakini nitaangazia moja moja. Kwa hizi tatu nafundisha vijana, maisha ya vijana, na pia nahusika na maneno ya ndoa na pia mambo ya kujitegemea, yaani self reliance. Katika kipengee ya kwanza ya vijana niliweza kuangazia window shopping, sehemu ya kwanza, na leo ni sehemu ya pili. Ni muda gani mtu atafanya window shopping? Karibuni. Muda gani window shopping hufanywa? Msikilizaji wangu, nataka nikwambie ya kwamba window shopping hufanywa wakati mtu amekomaa, ya kwamba umemachua physically, emotionally na pia economically. Ukisoma Luka 2:52 ya kwamba Yesu akazidi kwa kimo na kwa hekima, akipendeza wote wanadamu na Mungu. Kwa hivyo ya kwamba mtu awe amekomaa emotionally, katika hisia zake, kuchangamana na watu vizuri. Huyu mtu akiweza kuchangamana na watu, sio mtu akukasirika ovyo ovyo. Unajua yule mtu hajakomaa akikasirishwa analia. Hata kama ni mwanamume utamkuta analia, lakini yule amekomaa hawezi akalia, ataweza kustahimili. Hata changamoto ikija kwa nyumba, yeye ataweza kusimama na kuweza kushinda hiyo changamoto. Na pia ni ya kwamba mtu tena awe amefikia wakati ambapo ako na akili zake timamu na anaweza kupangia familia yake vizuri, ako tayari hata kuweza kupanga maisha yake na akaweza kufikia mahali ambapo ameweka malengo kimaisha yake na yeye ana achieve hiyo. Kwa hivyo hata familia atakapopata, yeye ataweza kufanya familia yake iweze kufaulu kimaisha. Kwa hivyo hiyo ndio wakati mtu anafanya window shopping, ya kwamba yeye sasa ako tayari. Na wakati uko tayari, mlango imefunguka, wewe sasa uko tayari kuolewa. Usiahirishe. Najua watu wengine wanaahirisha, wanasema ngoja kwanza, na kumbe unapoahirisha hivyo na wewe soko inaisha. Wasikilizaji wangu wapendwa, soko ikifunguka, mlango ikifunguka ya kuolewa, wewe uolewe ama wewe uwe tayari kuoa, maana muda haiongojei. Time does not wait for any woman or for any man. Kwa hivyo muda ikifika, wewe kamilisha jambo hilo. Jambo lingine ni ya kwamba uwe pia na ability, uweze kuwa na ability hata ya kuwa na kashamba yako, shamba yako ya mboga, ukailime, ukaitunze. Basi wewe umejiweza kwa sababu umeanzisha hata kashamba peke yake. Na pia wewe uwe katika nafasi ya kuweza kujisaidia, kujimudu, hata ununue sabuni yako. Maana wengine wameingia kwa ndoa na hata hajui bei ya sabuni, bado anategemea wazazi wake. Lakini muda ile mtu ameona ya kwamba ametosha, ni ya kwamba anaweza hata akafanya vitu vidogo vidogo. Na ukiwa wewe ni msichana, wewe pia ujifunze vitu vidogo, haswa upishi. Kaa jikoni, umekaa jikoni, umeona mama vile anapiga, na uko tayari kushirikiana na ukajua vile vipishi inafanywa jikoni.
Maana wengine wameolewa hata hajui kupika, akifika kwake anapika chakula mbichi. Wanaume wa saizi, nahurumia kizazi hiki jameni, wengi wanakula chakula mbichi, na ni kwa sababu hata wao wenyewe hawajui chakula ni mbichi, wanakula tu, lakini chakula ni mbichi. Lakini msichana akikaa jikoni aone vile mama anafanya kazi, yeye atakomaa, atajua na atapika chakula tamu sana. Kwa hivyo ni wakati ambapo huyu binti wetu ako tayari kuolewa na pia kijana ako tayari kuoa, kwa sababu yeye ataweza kwenda kusimamia familia yake. Kwa hivyo ya kwamba kitu ambacho kitafuatia ni ya kwamba ni plan gani utaweza kuingiza na ndipo uweze kufaulu katika window shopping. Kwa hivyo kwa wakati huu nimezungumzia tu muda mzuri wa mtu kufanya window shopping. Ambatana pamoja nami katika sehemu ya tatu na utapata ni plan gani ama strategies gani ambayo utaweka, mikakati gani ambayo utaweka ili uweze kufaulu kwa window shopping. Asante na Mungu awabariki.